Huyo ananiambia kaka, niko Saza huku. Mimi nilimuoa mwanamke toka 2009 akiwa na watoto wawili. Niliendelea kuishi naye. Kuna siku moja nilifumania message ilikuwa imeandikwa, "Dia, unavyokuja unibebee zawadi." Ile message ikaletaleta ugomvi. Wakati huo na yeye alikuwa ana safari ya kwenda huko kijijini kwao, ikaletaleta ugomvi kama mwanaume, nikameza tu. Akaenda akarudi. Siku nyingine nikaifumania tena message, akaniambia, "Dia, naomba nikopeshe 40,000." Nikamuuliza, akabishabisha nini na nini, akanidanganya akasema huyu mtu ni wa kike. Nikasema basi anyway, isiwe shida, haya mambo ya wanawake tusiwafuatilie sana. Na kweli mimi nikawa najua hizi message zinatoka kwa yule baba wa watoto wale wawili. Sasa mwaka jana akaniambia anaenda kwao. Mimi katika kushikashika simu nikaona anachati na yule mwanaume aliyezaa naye watoto wawili kwamba uniletee zawadi za Krismasi sijui nini. Mimi nilivyoona ile message nikanyamaza. Kama kesho anaondoka leo hii, nikakagua begi ambayo natakiwa aondoke nayo, nikaona kuna nguo za kiume, kofia, mashati ya kiume, t-shirt na sendo. Na mimi nikafikiria hivi nguo anapeleka wapi wakati yeye baba yake alishafariki, yeye hana baba. Sikumuuliza, akaenda. Alivyorudi nikaichukua ile namba ambayo kila siku naona amewasiliana naye, nikampigia, nikaona ni sauti ya kiume. Nikamuuliza, wewe mbona unawasiliana na mke wangu? Akaniambia, wewe achana naye, huyo ndo wewe ndo umeiba mke wangu, huyo ndo ni mke wangu na nimezaa naye watoto wawili na niko naye miaka mingi. Kipindi hicho mimi nimezaa naye mtoto mmoja, yeye amezaa naye watoto wawili. Kwa mpaka sasa hivi tuna ugomvi wa kifamilia na huyo mwanamke, nifanyaje? Ah, kaka, pole sana bwana. Ushauri wangu mimi, kitu cha kwanza mtangulize tu Mungu, kwa sababu uko kwenye vita kali. Kitu cha pili, ndoa sio jela. Kusema ukiingia ndo umeingia, huwezi kutoka. Kama unaona kuna nafasi ya kuescape, escape tu, kwa sababu huyo mwanamke atakuua. Kitu kingine, ushauri wangu, ukishaona mechi imeanza goli huku zero, usalama wake ni mdogo sana kuisha hiyo mechi salama.